Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati mpelelezi wetu wa kujitegemea akiwa anaendelea tu na kazi ngumu ambayo alikuwa amepewa na mzee Risasi, huku kwa sasa akiwa katika harakati za kumsaka yule mwanamke wa kuitwa Milikesh. Huku upande wa pili tena tunaona kwamba kumbe mara baada ya kufanikiwa kutoka kule misituni Kivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Koplo Tagrisi alikuwa ameshaingia tayari mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwashikisha adabu mmoja baada ya mwingine. Sasa alikuwa nyumbani kwa Bwana Guzibet Kojo ambaye huyu alikuwa ni mwenyekiti wa tume ile ya kuwafichua wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya nchini Tanzania, ambao waliwaondoa makusudi kabisa yeye pamoja na mwenzake Koplo Chacha Marwa kwenye tume hiyo na kuwapeleka msituni Kongo ili kusudi wakauawe. Inaonyesha ni wazi kabisa kwamba kwenye tume hiyo waliyapata majina makubwa kabisa ya wauzaji wa dawa za kulevya, ndio maana wakatakiwa kuuawa. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 5. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Guzibet Kojo kuona kwamba bastora ilikuwa kichwani mwake alisaini ile hundi, na hapo sasa Koplo Tagrisi Sega akaichukua ile hundi na kisha kuitia kwenye bahasha ile. Mara baada ya hapo sasa ile bahasha akaitia mfukoni mwake na kumwacha Guzibet Kojo alikuwa anashikwa na mshangao usioelezeka. Mbona sasa unaichukua hiyo hundi yangu? Hundi yako kutokea kwa nani Bwana Kojo? Lakini sasa simeandikwa kwa majina yangu ama? Nahitaji kwanza kujua hizi pesa zinatoka kwa nani, na kisha mara baada ya hapo sasa nitakupatia mgao wako. Alikuwa anazungumza vile Koplo Tagrisi kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anamalizia kuiweka vizuri mfukoni ile bahasha na kumwacha Bwana Guzibet Kojo akiwa njia panda tu. Ni nani kwani amekupatia hizo hundi? Guzibet Kojo hatimaye sasa akauliza, na huku sauti yake ilikuwa na pwaya. Ni mtu wenu ambaye mlimtuma kuja kutuua. Mbona sasa mimi nakuwa sikuelewe kabisa kile ambacho unazungumza Koplo? Umeweza vipi kuelewa kwamba hii hundi ni ya kwako, halafu ukashindwa kuelewa ninachozungumza hapa? Maneno ambayo alikuwa anazungumza Koplo Tagrisi akamfanya Guzibet Kojo ashindwa kabisa cha kuzungumza, na kisha Koplo Tagrisi akavunja ukimya tena. Nimefuata faili langu ambalo mlinipokonya. Nahitaji kuendelea na kazi yangu ya kuwafichua wauzaji wa dawa za kulevya ambayo mnilianzishia njiani. Lakini mambo hayaendi kama hivyo ambavyo nataka wewe Koplo. Kila kitu kina utaratibu wake, na huu ndio utaratibu wangu sasa. Koplo Tagrisi alikuwa anazungumza bado kwa utulivu. Lakini tume iliyokuwa imeundwa ndio ilikupokonya faili lako Koplo, na sio mimi hapa. Na ukweli ni kwamba haukupokonywa faili, lakini ulibadilishiwa tu majukumu ya kufanya. Ni kwa nini nibadilishwe majukumu ya kufanya wakati kazi ya mwanzo nilikuwa sijamaliza? Sasa Koplo, mbona unazungumza kama vile wewe sio askari? Amri inapotoka kwa mkubwa wako wa kazi sharti na kuitikia wito Koplo, na sio kubishana. Hivi kila askari angetaka kubishana kama ambavyo nafanya wewe, tungekuwa na jeshi la namna gani katika nchi yetu? Guzibet Kojo alikuwa anazungumza vile katika jitihada za kuzidi kununua muda. Mkubwa wangu ni nani? Viongozi wako wa kijeshi waliopendekeza wewe na askari wenzako kuwa mjumuishwa kwenye mpango wa amani kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hao ndio wakubwa zako. Sasa faili la kazi yangu linahusika vipi na wao? Sasa kama mmefuata faili lako, si ungekuja kesho ofisini tena katika masaa ya kiungwana kabisa kuliko kunifanyia uvamizi na kunidhalilisha namna kama hii Koplo? Guzibet Kojo alikuwa anazidi kuzungumza vile, na huku alikuwa ametahayari. Nahitaji backup yako, kwa sababu afisa mkuu na msomi kama wewe huwezi kabisa kuitegemea ofisi tu ikutunzie mafaili yako. Lazima kuna sehemu nyingine ambayo unaweza kutunza mafaili yako. Kompyuta yangu nimeisahau ofisini.
Guzebet Kojo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaanza kuhisi hali ya amani ya mle ndani ilikuwa mbioni kubadilika. Lakini mimi nakushauri kwamba ungeachana tu na hilo faili Kopro, kwa sababu tume imeshawateua watu wengine maalum kwa ajili ya kuchukua nafasi zenu na wataendelea na uchunguzi na operation ile ambayo tulikuwa tunaifanya. Kwa sasa kujiingiza kwako tena kwenye harakati za tume hii itakuwa ni kinyume kabisa na utaratibu na litakuwa ni jambo ambalo linaweza kukuletea matatizo pengine. Unafikiri kwamba hilo ndilo linaweza kuniogopesha Bwana Kojo? Alikuwa anauliza vile swali Kopro Tagrisi, na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu. Mimi nazungumza tu uhalisia, sio kwamba nakuogopesha. Najaribu tu kukuonya kwa sababu huelekei kufahamu uzito wa matokeo ya hicho ambacho nataka kufanya. Wewe ni muoga kabisa Kojo. Wewe pamoja na wenzako wote ni waoga. Unafikiri kwamba unaweza kunishawishi na kunihadaa ili kusudi na mimi niwe kama nyinyi, si ndio? Na kama ulikuwa unafikiria kwamba naweza kuwa hivyo, basi umekosea sana Kojo. Na mtambueni fika kabisa kwamba mmefanya vibaya sana kumjeruhi nyoka mwenye sumu kali mara baada ya jaribio lenu la kumuua kushirikana, kwa sababu kisasi chake kinakuwa ni kibaya zaidi. Kwa sasa Kopro, unafikiri kwamba mimi ni muoga? Anyways, pengine ni kweli kabisa hicho ambacho nazungumza, lakini tambua wazi kabisa kwamba siku zote waoga huwazika mashujaa. Na kama unafikiri kwamba unapambana na mimi ama kikundi cha watu wachache, basi umefanya makosa makubwa sana Kopro, ku underestimate nguvu iliyoko mbele yako. Huu ni mtandao wenye nguvu kubwa sana na una pesa kubwa sana Kopro, na una watu mamluki kwenye kila idara. Kwa sasa sio jambo rahisi kabisa kama ambavyo nafikiria wewe. Unaweza hata kunilaumu sana mimi ama wenzangu, lakini sisi ni watu wadogo sana katika huu mtandao Kopro, na tunafanya hivi ili kusudi vitumbua vyetu visitiliwe mchanga. Guzebet Kojo alikuwa anazungumza bado kwa msisitizo mkubwa, na huku alikuwa anajitahidi kuunda hoja iliyokuwa na ushawishi mkubwa. Kwa sasa ndio maana mkaamua kumtuma Meja Hardi Makame aje atuue kule msituni, eti tu kwa sababu mnataka vitumbua vyenu visitiwe mchanga, si ndio manake? Kopro Tagrisi alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anatabasamu. Kusema kweli kabisa Kopro, mimi sijui chochote kuhusu Meja Hardi Makame. Nimemuua mtu wenu ambaye mlimtuma. Namaanisha kwamba nimeshamaliza tayari Meja Hardi Makame kwa risasi zangu mimi mwenyewe. Na laiti ingekuwa na ujua mpango wenu mchafu mapema kabisa kwamba mmetupeleka kule Kongo ili kusudi mje kutumaliza, bila shaka ndio mngenijua vizuri kwa nini wananiita Lady Butterfly. Kwa sasa Kopro, unamaanisha kwamba wewe ndiye ambaye umemuua Meja Hardi Makame? Guzebet Kojo alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Muda wa maswali pamoja na nasaha sasa umekwisha Bwana Kojo. Nimefuata faili langu la uchunguzi ili kusudi niendelee na kazi yangu ya kupeleleza kuhusu wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Kopro Tagrisi alikuwa anazungumza bado kwa utulivu kabisa mara baada ya kuitazama saa yake ya mkononi na kisha alisimama. Lakini mimi nimeshakwambia wazi kabisa Kopro kwamba faili lako halipo hapa. Ni kwa nini usije kesho masaa ya kazi ofisini ili kusudi udai hilo faili lako ambalo unahitaji? Guzebet Kojo alikuwa anazidi kusisitiza vile. Nina uhakika kabisa kwamba unayo backup humo humo ndani, na sihitaji kabisa kupoteza muda wangu Bwana Kojo. Kopro Tagrisi alikuwa anafoka vile kwa hasira. Hapo sasa Guzebet Kojo akainamisha kichwa chake chini kama mtu aliyekuwa anatafakari jambo. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba utetezi wake ulikuwa mbioni kugonga mwamba, na alipoinua kichwa chake akawa ameinuka na utetezi mpya. Akajidai alikuwa anatembeza macho yake kutazama saa yake ambayo ilikuwa imetundikwa ukutani pale sebuleni. Tukio lile likamfanya Kopro Tagrisi naye ageuke kutazama kule ambako alikuwa anatazama Bwana Kojo, na hilo sasa lilikuwa ni kosa kubwa ambalo Kopro Tagrisi alikuwa amefanya. Guzebet Kojo alikuwa ni mwepesi kuisukuma meza fupi ya kioo iliyokuwa pale sebuleni kuelekea upande ule ambapo alikuwepo Kopro Tagrisi. Lilikuwa ni tukio la kushtukiza kweli kweli, na Kopro Tagrisi hakuwa hata amejiandaa na tukio lile, kwa sababu ile meza ilimgonga mguuni na kisha kumtupa nyuma, na hata ile bastora yake ikamponyoka mkononi na kuanguka ikitelezea kuelekea chini ya ile meza. Kopro Tagrisi alipotaka kusimama alikuwa ameshachelewa, kwa sababu Bwana Guzebet Kojo akamuwahi pale chini na kisha kumtandika teke la mgongoni ambalo hili lilimpelekea Kopro Tagrisi apige yowe la maumivu. Na kisha Guzebet Kojo akaishika miguu ya Kopro Tagrisi akaanza kumburuta pale sebuleni katika namna ya kuzidi kumchanganya akili yake.
Koplo Tagrisi akapiga mayowe na huku alikuwa anajitahidi kujitetea bila mafanikio. Zoezi lile likaendelea tu mpaka pale ambapo alifika kwenye kona ya ule mlango wa kuingia kwenye ile korido, na hapo sasa Koplo Tagrisi alipata muhimili mzuri. Alishika kona ya ukuta ule na kisha kujizungusha kwa kasi ya ajabu. Guzebet Kojo hakuwa na namna ya kufanya, ilibidi tu aiachie ile miguu ya Koplo Tagrisi ambayo alikuwa ameishikilia, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa ambalo alikuwa amelifanya. Koplo Tagrisi akajipindua na kisha kujifyatua kwa sarakasi matata na kumrukia Guzebet Kojo. Lilikuwa ni tukio ambalo liliwapelekea wote waanguke na kujibwaga sakafuni kwa kishindo. Hata hivyo, Koplo Tagrisi alikuwa ni mwepesi kuinuka na kisha akarusha pigo la teke la kiufundi ambalo hili lilikwenda kutawanya vibaya korodani za Guzebet Kojo na kufanya pige kelele kali za maumivu, na huku alikuwa anarejea tena pale chini bila hata kupenda mwenyewe. Na ninakwambia kabisa kwamba huwezi kufanikiwa chochote Koplo. Sio muda mrefu tu wataifahamu hila yako na watakudhibiti vizuri kabisa. Guzebet Kojo alikuwa anazungumza bado kwa kulalamika kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Tulia mshenzi mkubwa wewe. Koplo Tagrisi alikuwa anafoka vile kwa hasira, na huku alikuwa anafuata bastora yake kwa chini ya meza ambako ilikuwa imeangukia, lakini kabla hajaifikia Guzebet Kojo alikuwa ameisitukia dhamira yake. Kwa sasa alikusanya nguvu haraka haraka na kisha kulivuta kwa kasi zulia ambalo hili lilikuwepo pale sebuleni. Tukio lile likampelekea Koplo Tagrisi apige mwereka wa aina yake, na huku alikuwa anarushwa juu hewani. Lakini sasa alikuwa ni mpiganaji mahiri kweli kweli Koplo huyu, kwa sababu alitoa pale chini kama vile paka, na kisha aliokota bastora yake pale chini ya meza tayari kumkabili Guzebet Kojo ambaye huyu alikuwa tayari amemfikia pia pale chini. Pigo la teke la kwanza ambalo alikuwa amerusha Guzebet Kojo likampangusa kidogo Koplo Tagrisi kichwani. Teke la pili lilipokuja akalidaka hewani na kisha akamchota Guzebet Kojo kwa mtama wa kiufundi. Hivyo sasa ilikuwa ni zamu ya Guzebet Kojo kurusha hewani bila kupenda. Hapo tusi zito likamponyeka mdomoni. Alipotua chini aliangukia matako kwa kishindo, na hapo sasa yale maumivu ya korodani yakamrejea tena na kumpelekea achame mdomo wazi, na huku neno ambalo alikuwa amekusudia kulitamka likiwa linashindwa kabisa kutoka hata mdomoni mwake. Mkono wake mmoja ulikuwa tayari umevunjika bwana Guzebet Kojo. Usijaribu kabisa kuleta hila zako hapa Kojo, nakwambia ukweli kabisa, kwa sababu hila zako haziwezi kabisa kukufikisha mahali popote pale. Nahitaji faili langu kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa naifanya mwenyewe na tena katika mazingira magumu kabisa. Na kama mlikuwa hamna haja na sisi, na kwa nini mlituita kwa ajili ya hiyo operation? Matokeo yake tumefanya kwa mafanikio makubwa, alafu mnatufukuza. Na sio kutufukuza tu, mnatupeleka misituni ili kusudi tukauawe. Nahitaji faili langu. Koplo Tagrisi alikuwa anazungumza vile kwa kufoka kwa hasira, na huku mtutu wa bastora yake mkononi ulikuwa umekikodolea kichwa cha bwana Guzebet Kojo. Ni uwe tu shetani mkubwa wewe. Wewe si umedhamiria kuniua? Basi ni uwe tu. Guzebet Kojo alikuwa anazungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejawa na maumivu makali. Na mbona unakwepa kujibu hoja yangu ya msingi Guzebet? Kwa visingizio ambavyo havina maana? Nasema kwamba nahitaji faili langu la uchunguzi kuhusu wafanyabiashara na wauzaji wa dawa za kulevya ambao tulikuwa tunafanyia kazi. Koplo Tagrisi alikuwa anafoka vile huko macho yake alikuwa amemtoka kwa ghadhabu. Nimekuambia wazi kabisa kwamba mimi sina faili hapa nyumbani. Sasa unataka nifanye kitu gani ili kusudi upate kuniamini? Na huo mtandao unaosema kwamba ni mkubwa sana siwezi kabisa kupambana nao, ni mtandao wake na nani? Na una lengo gani pia? Koplo Tagrisi alikuwa anamuuliza vile Guzebet Kojo kwa hasira, na huku alikuwa anamkodolea macho ya chuki pale chini. Wewe ni uwetu Koplo, kwa sababu kusema kweli kabisa unapoteza muda wako bure tu kunishawishi. Na kumbe unawafahamu vizuri eh? Ni kwa nini usiwataji hawa watu? Ni kwa sababu nayapenda maisha yangu. Guzebet Kojo alikuwa anazungumza pale kwa utulivu. Shenzi kabisa wewe. Sasa watu wa uga kama nyinyi mnadhani mnaweza kuifikisha hii nchi mahali salama? Koplo Tagrisi alikuwa anazungumza pale kwa hasira, lakini Guzebet Kojo hakuzungumza kitu. Badala yake alimkodolea macho Koplo Tagrisi kama mtu ambaye hakuwa na ujanja tena, lakini akili yake ilikuwa inafanya kazi haraka sana.
Na kuuliza swali Kojo kwamba huo mtandao ni wa kina nani na lengo lao pia ni lipi katika nchi hii? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile tena swali, lakini hakujibiwa kabisa swali hilo. Badala yake kitambo kifupi cha ukimya kilipita na huku alikuwa anatazamana. Hatimaye sasa Koplo Tagris alivunja ukimya na huku alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini, lakini ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inasikika vizuri. Nimekuja kukuua kabisa hapa Kojo. Ingawa sasa imebidi nibadilishe dhamira yangu mara baada ya kufahamu kwamba una taarifa muhimu sana ambazo mimi naweza kuwa nazihitaji. Kwa hivyo sasa kile ambacho nakihitaji kutokea kwako ni ushirikiano wa hali ya juu. Nipatie faili langu na mara baada ya hapo utanieleza vizuri kuhusu huo mtandao unaosema kwamba ni mtandao mkubwa. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaruhusu risasi moja kuingia kwenye chemba ya bastola yake tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini kabla hata hajakamilisha dhamira yake, Guzibet Kojo ambaye muda wote alikuwa anauvuta kwa hila waya wa pasi ambayo ilikuwa karibu yake pale chini sebuleni, akamrukia Koplo Tagris na kisha kuviringisha ule waya wa pasi shingoni mwake. Lilikuwa ni tukio la kushtukiza kweli kweli, lakini lilikuwa na shabaha makini. Ule waya wa pasi uliikaba vizuri kabisa shingo ya Koplo Tagris, na hapo sasa Guzibet Kojo alianza kuvuta kwa kuukaza kwa mikono yake, ingawa ule mkono wake mwingine ulikuwa tayari umeshavunjika. Koplo Tagris alitaharuki na huko macho yake alikuwa anamtoka kadri Guzibet Kojo alivyokuwa anazidi kuukaza ule waya shingoni mwake. Koplo Tagris akaanza kujitupa huku na kule. Alikuwa anarusha miguu yake na mikono yake pia katika harakati za kujitahidi kujinasua kwenye kabali ile bila dalili zozote za mafanikio, kwa sababu Guzibet Kojo alikuwa anaendelea kuukaza ule waya bila kikomo. Sasa zilikuwa ni kama vurumai za aina yake pale sebuleni, na huku walikuwa wanavurutana na kupelekana huku na kule, na katika zile purukushani ambazo zilikuwa zinaendelea, ile bastora ya Koplo Tagris ilianguka tena pale sakafuni. Akiwa sasa ameanza kukata tamaa, Koplo Tagris alijaribu kufurukuta kwa mbinu zake zote, lakini hakuna hata mbinu moja ambayo ilifua dafu, na hali ile ilikuwa inazidi kumwogopesha. Bwana Guzibet Kojo alikuwa nyuma yake na huku alikuwa anazidi kuukaza vizuri ule waya wa pasi shingoni mwake, matumaini yakiwa mbioni kutoweka. Mara Koplo Tagris akakumbuka kwamba mfukoni mwake alikuwa na kalamu pamoja na kitabu kidogo ambacho alikuwa anatumia katika kuandika mambo yake mbalimbali. Kumbukumbu hiyo ikamfanya sasa aupeleke mkono wake mfukoni na kujipapasa. Mara bahati ikawa katika upande wake, kwa sababu alikipata kile ambacho alikuwa anatafuta huko mfukoni. Kwa kasi ya ajabu akachukua ile kalamu kwenye mfuko wake na kisha kuishindilia kwenye jicho la Guzibet Kojo nyuma yake, na hapo sasa damu nyingi zikaanza kuruka hewani, na huko Bwana Guzibet Kojo alikuwa anawasha ule waya na kisha kupiga kelele kali za maumivu. Ile kalamu ilikuwa imezama kweli kweli kwenye jicho la Bwana Guzibet Kojo, ikisalia kwa sehemu ndogo tu na kupotelea ndani. Guzibet Kojo alianza kulia kama mtoto mdogo, na huku alikuwa analishikilia jicho lake. Kelele za Guzibet Kojo zilikuwa zimewastua majirani, kwa hivyo sasa walianza kufunga milango ya majumbani mwao wakitaka kushuhudia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale ndani kwa jirani yao. Koplo Tagris akiwa ameshtukia hali ile, aliwahi na kisha kuiokota ile bastola yake pale chini sakafuni, na kisha muda ule ule mlango wa sebuleni ukaanza kugongwa. Koplo Tagris akausogelea ule mlango na kisha kufungua. Hapo sasa macho yake akajikuta yalikuwa anatazamana na mwanamume mmoja mwenye asili ya Kihindi ambaye alikuwa amevaa kanzu pamoja na makubazi miguuni. Alikuwa ni mfupi kiasi, mwenye kipara pamoja na nywele chache kichwani. Kabla mwanamume yule hajazungumza kitu chochote, akajikuta alikuwa anashikwa na mshtuko wa aina yake mara baada ya kuiona bastola mkononi mwa Koplo Tagris. Yule Muhindi alikuwa anataka azungumze kitu katika sauti iliyopaya mara baada ya kuiona bastola mkononi mwa Koplo Tagris. Nenda ukalale pamoja na mke wako. Na huku mnafikiria mbinu gani mpya za kuzidi kutunyonya zaidi wa Tanzania? Sipendi kuwa mtu ambaye hana hatia. Koplo Tagris alikuwa anafoka vile kumwelekezea huyu Muhindi. Yule Muhindi kuona vile sasa hakutaka kabisa kuendeleza mjadala. Badala yake aligeuza na kisha kurejea zake ndani, alafu zikafuata kelele za milango mingine ya jirani, na kila mtu alikuwa anajitahidi kujifungia vizuri ndani mwake. Ilikuwa ni zamu sasa ya Koplo Tagris kushikwa na mshangao, kwa sababu alipomaliza kufunga ule mlango mara baada ya kumaliza kuzungumza na yule Muhindi na kurejea tena pale sebuleni ambapo alikuwa amemwacha Bwana Guzibet Kojo, alikuta Guzibet Kojo hakuwepo pale. Na hapo sasa baridi nyepesi ikaanza kutafuna mtima wake.
Kulikuwa na michirizi ya damu kutokea pale sehemu ya sebuleni kuelekea kwenye ile korido ambayo ilikuwa imepakana na vyumba vya kulala. Guzibert Kojo alikuwa ametoweka wakati yeye alipokuwa anazungumza na yule Muhindi pale sebuleni. Koplo Tagris alikuwa na wazi na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea pale, na kisha alikamata vizuri kabisa bastola yake mkononi na kuanza kuifuatilia taratibu ile michirizi ya damu ambayo bila shaka ilikuwa inachurizika kutokea kwenye lile jeraha la kalamu jichoni mwake. Alipotoka pale sebuleni, ile michirizi ya damu ikaelekea kwenye ile korido. Koplo Tagris alitazama vyema kabisa ile michirizi, na sehemu fulani ukutani kulikuwa na alama za viganja vya mikono ya mtu ambavyo hivi vilikuwa vinaonyesha vilikuwa vimetapakaliwa na damu. Koplo Tagris akatambua vizuri kabisa kwamba zile alama za damu zilikuwa zimetokana na viganja vya Guzibert Kojo wakati alipokuwa ameondoa mikono yake kwenye ile jeraha jichoni na kisha kushika kwenye zile kuta wakati akiwa anatafuta muhimili mzuri kwa ajili ya kutembea. Ile michirizi ya damu ilikuwa inaendelea mbele tu na kupotelea kwenye mlango mmoja wa chumba. Chumba hicho kilikuwa ni kile ambacho kilikuwa karibu na kile chumba cha bafu. Koplo Tagris alipofika kwenye mlango wa kile chumba alisimama kidogo na kisha kutega masikio yake kupima utulivu ambao ulikuwepo ndani. Chumba kilikuwa kimya kabisa, ni kama vile hakukuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea ndani. Hali ile kusema kweli kabisa ilimshangaza Koplo. Na mara baada ya kujiridhisha na tathmini yake, Koplo Tagris alishika kitasa cha ule mlango na kisha kukusanya nguvu za kutosha, akaupiga kumbo ule mlango kwa nguvu zake zote. Ule mlango ulifunguka kwa kasi. Hapo sasa alizama ndani na huku bastola yake ilikuwa tayari kufanya kazi mkononi. Koplo Tagris alitulia kidogo na huku alikuwa anatembeza macho yake mle ndani. Hata hivyo hakukuwa na dalili zozote za uwepo wa Guzibert Kojo mle ndani. Hali ile kusema kweli kabisa ilikuwa inazidi kumchanganya sana Koplo Tagris. Na hapo alitafuta switch ya taa mle chumbani na kisha kuiwasha. Macho yake yalipumbazika kidogo na chumba kizuri ambacho kilikuwa na samani za kifahari. Kulikuwa na kitanda kikubwa cha futi 6 kwa 6 na pembeni ya kitanda kile kulikuwa na meza fupi, na juu ya meza hiyo kulikuwa na redio ndogo. Na kwenye kona moja ya chumba kile kulikuwa na jokofu dogo ambalo hili lilikuwa linatoa muungurumo hafifu mle ndani. Kulikuwa na TV kubwa iliyounganishwa na system nzuri ya muziki wa home theater. Ilikuwa pembeni ya dressing table ya kisasa kabisa ambayo hii ilikuwa na vipodozi vingi vya kiume juu yake, na ilikuwa inatazamana na kitanda ambacho kilikuwa humo ndani. Lakini pia ukutani katika chumba hiki kulikuwa na picha nzuri za kuchorwa ambazo zilikuwa zimetundikwa katika namna ya kupendeza mno. Guzibert Kojo hakuwepo kabisa mle ndani. Pazia jepesi ambalo lilikuwa linapepea taratibu kwenye dirisha la kile chumba bila kikwazo chochote lilitosha kabisa kumjulisha Koplo Tagris kwamba dirisha lile lilikuwa wazi. Kwa sasa alishawishika na kuanza kuzitupa hatua zake taratibu kulisogelea hili dirisha. Alipofika pale dirishani akalisogeza hili pazia kando na kisha kutazama. Dirisha ile kubwa la vioo lilikuwa wazi, na Koplo Tagris alipolisogelea vizuri na kutazama chini nje ya dirisha lile, mara akaona kitu mfano wa kifurushi ambacho kilikuwa kieleweki kilikuwepo kule chini ya ghorofa usawa wa lile dirisha. Mara baada ya kutulia na kutazama kule chini kwa umakini kile kifurushi ambacho hakikuwa kinaeleweka, hatimaye sasa akaipata taswira kwenye macho yake. Guzibert Kojo alikuwa amejiua kwa kujirusha chini ya jengo lile la ghorofa kupitia ile dirisha. Koplo Tagris aliendelea kuyatuliza macho yake akiwa anatazama kule chini, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuamini kama kweli Guzibert Kojo angeweza kuchukua maamuzi ya namna kama ile. Guzibert Kojo alikuwa anaficha siri gani mpaka akadiriki kuyakatisha maisha yake kinyama namna kama ile bila kutoa ushirikiano? Koplo Tagris akajikuta alikuwa anajiuliza pale mwenyewe maswali bila kupata majibu, na kisha alianza kuvuta picha namna ambavyo taarifa za kifo cha Guzibert Kojo zitakavyowavuta watu fulani mara baada ya taarifa hizo kuwafikia watu hao. Koplo Tagris aliendelea tu kusimama kwa kitambo, na huku alikuwa anatazama kule chini ambako kulikuwepo na maiti ya Guzibert Kojo, na mara akaona watu walikuwa wanaanza kukusanyika pale chini kushuhudia ile maiti ya Guzibert Kojo. Koplo Tagris akiwa ameshaanza kutahadharishwa na ongezeko lile la mashuhuda pale chini ya jengo, akarudisha bastola yake mafichoni na kisha alichukua pipi ya kijiti kutokea kwenye mfuko wake, na alipomaliza kuimenya akatia mdomoni na kuibana upande mmoja wa shavu lake, na huku alikuwa anaanza kuinyonya taratibu, na hivyo kulifanya shavu lake litune upande mmoja kama tumbo la chura.
Muda mfupi baadaye, Koplo Tagris alikuwa anafanya upekuzi wa kina ndani ya kile chumba cha Guzibeti Kojo pamoja na nyumba nzima. Kazi ya upekuzi wa mle ndani ilikuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa inahitaji umakini wa hali ya juu kabisa katika kuzifikia sehemu zote muhimu. Lakini Koplo Tagris alijitahidi katika kila kitu ambacho anaweza kufukuzana na muda. Mwisho wa siku alimaliza upekuzi wake vizuri bila kuambulia chochote cha maana. Hata ile simu ya Guzibeti Kojo ambayo ilikuwa pale sebuleni kwenye ile kochi, muda huu haikuwepo kabisa. Guzibeti Kojo alikuwa ameichukua wakati ule Koplo Tagris alipokuwa anazungumza na yule Muhindi pale mlangoni. Lakini pia kulikuwa na kompyuta mpakato moja chini ya meza mle chumbani. Kompyuta ile haikuwa imefungwa kwa neno la siri maarufu kama password. Kwa sasa Koplo Tagris mara baada ya kuiwasha akaanza kupekua mafaili ambayo yalikuwa mle ndani. Mle ndani ya kompyuta ile kulikuwa na mafaili mengi, na baadhi ya mafaili yale yalikuwa na taarifa binafsi za Guzibeti Kojo ambazo hizi hazikuwa zinahusiana kabisa na ile tume. Mafaili yaliyosalia yalikuwa na taarifa za kiutendaji pamoja na ripoti kadha wa kadha kuhusu ile tume, taarifa ambazo hazikuwa na maana kabisa kwake Koplo Tagris. Kwa hivyo sasa hatimaye akaifunga ile kompyuta na kisha kurudisha tu mahali pake. Lakini pia chini ya godoro pale kitandani alikuta kulikuwa na bastora moja aina ya Tokarev TT na ilikuwa na magazini mbili ambazo zilikuwa zimejaa risasi. Huenda Guzibeti Kojo alikuwa amesahau uwepo wa bastora ile, ama labda alikuwa amepatwa na kihoro na hivyo fikra zake kupoteza umakini, kwa sababu kama angekuwa amekumbuka kwamba kulikuwa na bastora chini ya godoro, basi angeweza kuitumia bastora ile katika kujihami mwenyewe. Koplo Tagris akajikuta alikuwa anawaza wakati alipokuwa anaitazama ile bastora na kisha kuirudisha mahali pake katika drawer za kabati la nguo ambalo lilikuwepo kwenye kona moja ya kile chumba. Hakukuwa na kitu chochote cha maana zaidi ya mafaili ambayo yalikuwa na nyaraka binafsi za kiofisi za Guzibeti Kojo ambazo hizi hazikuwa na msaada wowote kwake Koplo Tagris. Wakati Koplo Tagris alipokuwa anafanya upekuzi kwenye drawer moja ya ile dressing table ambayo ilikuwa mle chumbani, mara akasikia kelele za mtu ambaye alikuwa anafyatua kitasa cha mlango wa mbele kule sebuleni. Tukio lile likampelekea Koplo Tagris amalizie haraka upekuzi wake mle chumbani. Muda mfupi uliofuata, mara ule mlango wa sebuleni ulisikika ulikuwa unafunguliwa taratibu na kwa uangalifu mkubwa kweli kweli, na huku mtu huyu alikuwa anaonekana kukwepa kumshtua mtu yoyote ambaye labda pengine angekwepa humo ndani. Mpelelezi yoyote huongozwa na hisia zake, na kwa Koplo Tagris hali hiyo haikuwa ni tofauti. Hisia zake zilimweleza wazi kabisa kwamba huyu mgeni ambaye alikuwa anaingia kwenye hii nyumba ya Guzibeti Kojo hakuwa ni miongoni mwa wale majirani wa Guzibeti Kojo ambao walikuwa wanaishi katika maeneo haya. Kwa sasa, kwa vyovyote vile alikuwa ni mtu wa kutoka mbali, lakini alikuwa na malengo fulani na ziara yake ambayo haikuwa rasmi. Kwa sasa Koplo Tagris aliwahi na kisha kuizima taa ya mle ndani na kisha kupitia dirisha lile la chumbani ambalo lilikuwa wazi akaning'inia kwenye pazia refu la mle chumbani, na huku alikuwa anatumia pazia hilo kama nyenzo muhimu ya kushuka kule chini. Koplo Tagris alipojiachia akatua kwenye ukingo mfupi wa dirisha la chumba cha ghorofa ya chini. Wenyeji wa chumba kile walikuwa wamelala muda ule. Kwa hivyo sasa hapakuwa na usumbufu wowote ule ambao walikuwa wameupata. Halafu kwa msaada wa bomba la maji taka ambalo lilikuwa linatoka sehemu ya juu ya jengo hili la ghorofa, Koplo Tagris akaning'inia na kisha kuangukia kwenye korido ya ghorofa ya chini, na kisha kutokea pale haikumchukua muda mrefu sana kufika chini ya lile jengo, na sehemu ile ilikuwa ni karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amepaki gari lake. Muda mfupi baadaye alikuwa mbali kabisa na eneo hilo, alikuwa na vipangwa vichochoro vya jiji hili la Dar es Salaam. Tukielekea sasa upande wa pili, Njama alivuta sigara yake taratibu na alipoitoa aliuegemeza mkono wake juu ya mgongo wa kochi, na huku alikuwa anaonekana kuzama kwenye tafakari nzito kwelikweli. Alafu mara baada ya kitambo kifupi cha ukimya kupita, aligeuka pembeni na kisha kumtazama Milkesh ambaye huyu alikuwa ameketi pembeni yake kwenye kochi, na huku alikuwa anaonekana kufikiria jambo. Walikuwa ndani ya chumba kimojawapo cha Vampire Casino muda huu, chumba ambacho kilikuwa kinatumika na Milkesh kwa ajili ya kuwahudumia wateja wake. Kusema kweli kabisa, sikuwa najua kama mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu ulikuwa ni wewe. Njama alivunja ukimya sasa hatimaye. Mimi nilikuwa nimeshakujua mapema kabisa kwa sababu nambari yako ya simu ninayo. Milkesh naye alizungumza pale kwa utulivu. Vipi lakini biashara yetu inaendaje?
Biashara kusema kweli kabisa inaenda vizuri tu kama kawaida. Alikuwa anazungumza bali kwa utulivu kabisa Milikesh, ama unaweza kumuita Mila Kesh, na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu cha kikamba, na kabla hajamaliza kicheko chake Njama akamkatisha. Albagaumu amefariki dunia. Ya, ni kweli kabisa najua. Na vyombo vya habari siku ya leo vimepambwa tu na taarifa kuhusu kifo chake. Mila Kesh alikuwa anazungumza bali kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anaonekana mwenye masikitiko makubwa. Na hapo kitambo kifupi cha ukimya kilipita, na kila mtu alikuwa anaonyesha alikuwa amezama kwenye tafakuri yake tu. Na hicho ndicho ambacho kimefanya nije hapa Mila. Hatimaye sasa Njama alizungumza pale kwa utulivu kabisa mara baada ya kuitoa tena ile sigara yake mdomoni. Nalifahamu hilo pia Njama. Milikesh alizungumza pale kwa utulivu, na kisha alichukua sigara yake moja kutoka kwenye pakti ambayo ilikuwa juu ya meza fupi mbele yake, na kisha akajiwashia na kuivuta taratibu mdomoni bila kumtazama Njama, na alipoitoa sigara yake mdomoni akavunja tena ukimya. Tulikuwa pamoja jana usiku na sikuanza kabisa kama asubuhi ya leo ningeamka na habari tofauti za maisha yake. Kusema kweli kabisa ni jambo la kusikitisha sana. Njama alikuwa anazungumza bado kwa utulivu. Lakini kwani polisi wana taarifa zozote kuhusu kifo chake? Milikesh alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anageuka na kumtazama Njama kwa udadisi. Kusema kweli kabisa Mili, mpaka sasa naweza kusema kwamba hatuna taarifa zozote na hatupende kabisa polisi wajiingize kwenye suala hili, ingawaje mpaka sasa bado hatujajua kabisa nini sababu ya kifo chake. Njama alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anagogesha vidole vyake juu ya mkono wa kochi ambalo alikuwa amekalia. Lakini taarifa ambazo nimesoma leo kwenye magazeti zinasema kwamba kifo chake kimetokana na kugongwa na gari, lakini sina uhakika kabisa na hizo taarifa kama ni za kweli. Milikesh alikuwa anazungumza pale kwa utaratibu kabisa mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni. Gauni lake fupi lilikuwa limeacha wazi mapaja yake laini na maang'avu yaliyokuwa yametawaliwa na michoro mingi ya tatuu tofauti tofauti, lakini pia matiti yake makubwa ya wastani yalikuwa nusu wazi kwa kukosa kabisa uhifadhi wa sidiria, na gauni lake lilikuwa na umbo la V shingoni. Miguu yake mirefu mmoja alikuwa ameupandisha juu ya mguu mwingine, na huku mara kwa mara alikuwa anauchezesha chezesha mguu huo na kufanya kikuku chake ambacho alikuwa amevaa mguuni kutoa mng'ao wa kipekee. Lakini pia sikio lake moja lilikuwa limetogwa heleni tatu tofauti za madini ya gold, diamond pamoja na green tourmaline. Ni kwa nini unasema kama hivyo kwamba huna uhakika na taarifa za kwamba Albagaumu amegongwa na gari? Njama alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anageuka na kumtazama Milikesh kwa makini. Milikesh akaanza kusimulia mkasa wote uliotokea jana usiku wakati alipokuwa pamoja na Albagaumu. Alianzia tangu kuvamiwa kwao na yule mtu, lakini pia alisimulia zile kukurukakara ambazo zilikuwa zimetokea mle ndani na namna yule mtu alivyopambana na hatimaye kumzidi nguvu Albagaumu kabla ya kuanza kufukuzana. Kwani huyo mtu ni kitu gani haswa ambacho alikuwa anahitaji? Hatimaye sasa Njama aliuliza vile swali kwa utulivu mara baada ya maelezo ya Milikesh kufika mwisho. Alikuwa anasisitiza tu kwamba alikuwa anahitaji kumuona Gabi Masebo. Wewe unafikiri kwamba ni kwa nini huyo mtu alikuwa anahitaji kuonana na Gabi Masebo? Kusema kweli kabisa Njama, hakuna mtu ambaye anajua. Milikesh alizungumza pale kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anabetua midomo yake mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni. Na huyo mtu umeshawahi kumuona kabla ya hiyo jana? Hapana, kusema kweli kabisa sijawahi kabisa kumuona. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza jana kumuona. Kwa hivyo namaanisha kwamba ilikuwa ni sura ngeni kabisa kwako? Ya, ndio hivyo Njama. Unaweza kunielezea muonekano wake alikuwa vipi? Njama alikuwa anauliza pale swali kwa udadisi. Hapo sasa Milikesh alianza kumwelezea kuhusu muonekano wa yule mtu. Alipomaliza Njama akahitimisha kwamba hata yeye hajawahi kabisa kumuona mtu kama huyo. Lakini sasa hapa Mili, hofu yangu ni kwamba huenda kukawa na mtu ama watu ambao wanafanya uchunguzi juu ya kupotea kwa Gabi Masebo.
Njama alikuwa anazungumza vile kwa utulivu na huku alikuwa anaendelea kufikiria. Na kama kuna watu kweli ambao wanachunguza kuhusu kupotea kwa Gabi Masebo, basi watakuwa wanapoteza muda wao bure tu. Milikesh naye alizungumza vile huku alikuwa anautikisa mguu wake taratibu. Lakini pamoja na hayo, hatupaswi kabisa kupuuza tukio hili. Njama alikuwa anazungumza vile kwa utulivu na huku alikuwa anapeleka sigara yake mdomoni. Hatuwezi kuzungumza lolote kwa sasa Njama. Wacha kwanza tuone ni kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya kifo cha Arba Gaumo. Milikesh alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatazama saa yake mkononi. Lakini polisi wanaweza kuwa wameanza kufanya uchunguzi juu ya kifo cha Arba Gaumo. Kwa sasa huenda wakakufikia na wewe ambaye ulikuwa pamoja naye jana. Kwa sasa kile ambacho unatakiwa kufanya ni kukanusha jambo lolote ambalo litahusiana na Arba Gaumo, wakati sisi tunaendelea tuna uchunguzi wetu juu ya huyo mtu. Sawa, msiwe na shaka kabisa juu ya hilo. Alizungumza vile Milikesh kwa kujiamini kabisa, na huku alikuwa anaonekana kutafakari jambo, alafu akausogeza mkono wake na kuitazama saa yake ya mkononi. Nina mteja ambaye atafika hapa muda sio mrefu. Nafikiri sasa unaweza kuniacha, na kama kutakuwa na jambo lolote tofauti basi tutawasiliana. Milikesh alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa mara baada ya kuitoa sigara yake mdomoni. Basi sawa, tutaendelea kuwasiliana. Njama alikuwa anazungumza vile huku akiwa anasimama na kuyatembeza macho yake mle ndani. Kile chumba kilikuwa kinafaa kabisa kufananishwa na chumba cha biashara za kikaba, kwa namna vile picha za utupu zilivyokuwa zimebandikwa kwenye kuta zake. Mandhari ya chumba kile ilikuwa imeondoka makochi mawili makubwa ya sofa, lakini pia kulikuwa na kaunta ndogo ya vinywaji vikali vya kilevi. Kulikuwa na taa zenye mwanga hafifu za rangi tofauti. Upande wa kushoto mwa kile chumba kulikuwa na pazia refu na jepesi la kitambaa ambalo hili lilikuwa limetenganisha chumba kimoja na kingine, na kupitia pazia lile mtu angeweza kuona ndani ya kile chumba kingine chenye kitanda kikubwa ambacho kilikuwa na foronya laini. Mbele ya kitanda kile kulikuwa na kioo kikubwa cha ukutani, na upande wa kulia mwa chumba kile kulikuwa na sehemu ya maliwato na beseni kubwa la kuogea ambalo lilikuwa na mfumo wa mabomba mawili ya maji moto na maji baridi. Lakini pia pembeni yake kulikuwa na sehemu maalum ambayo hii ilikuwa imening'inizwa mataulo matatu masafi, na huku harufu nzuri ya sabuni ya kuogea ya Vodka Demo Viva ilikuwa na taradadi mle ndani. Akiwa sasa ameridhika na taarifa ambazo alikuwa amepata, Bwana Njama aliagana na Milikesh na kisha alianza kutembea taratibu kuelekea kwenye mlango wa kutokea kwenye kile chumba cha Vampire Casino, na huku alikuwa na uhakika kabisa kwamba macho ya Milikesh yalikuwa nyuma yanamsindikiza. Alipofika mlangoni alipishana na mwanamume mmoja raia wa Kichina alikuwa anaingia mle ndani kwa uso wa furaha. Njama hakuwa na shaka kabisa kwamba huyu Mchina ndio alikuwa ni mteja ambaye alikuwa anasubiriwa na Milikesh kule chumbani. Njama alisalimia na huyu Mchina na huku alikuwa anatoka nje ya kile chumba. Muda mfupi baadaye alikuwa anakatiza kwenye ukumbi wa chini wa ile kasino ya Vampire kuelekea nje. Tukielekea sasa upande wa pili kule nyumbani kwa Bwana Guzibet Kojo. Kama unakumbuka vizuri, mara ya mwisho tuliona kama kuna mtu alikuwa anaingia mle ndani. Sasa mtu huyu anaitwa Fulgence Kasi. Bwana Fulgence alisimama kwa utulivu na huku alikuwa anatembeza macho yake taratibu katika hali ya kutathmini zile purukushani ambazo zilikuwa zimetokea kwenye sebule ile muda mfupi uliopita, na kisha alianza kujilaumu kwamba ilikuwa vipi mpaka akapishana na tukio hilo la aina yake. Hata hivyo, dhana hiyo ilipoanza kujengeka vizuri kichwani mwake akaiweka kando. Hakuwa na sehemu ya kujilaumu kwa sababu kile ambacho alikuwa amefanya yeye ilikuwa ni kuitika wito wa haraka sana kama ambavyo alikuwa amefanya. Simu ambayo alikuwa amepigiwa na Guzibet Kojo muda mfupi uliopita ilikuwa imelifukuzia mbali lepe lake la usingizi ambalo alikuwa ameanza kulitopea. Kama isingelikuwa ni simu hiyo ambayo alikuwa amepigiwa na Guzibet Kojo, bila shaka Bwana Fulgence Kasi angeikata simu ile kama sio kuizima kabisa na kumwacha mpigaji mbali na matumaini. Ukweli ni kwamba mara nyingi simu za usiku huwa zinaishia kwenye mikasa mizito mno na mikasa ya hatari za kuponea chupuchupu. Hata hivyo, Bwana Fulgence Kasi hakuwa ameanasa vizuri maongezi ya Guzibet Kojo wakati alipokuwa anazungumza naye muda mfupi uliopita kwa njia ya simu. Fulgence Kasi alikumbuka vizuri maneno machache ambayo aliyasikia kwenye simu ile ya Guzibet akisema, Nimevamiwa, tafadhali. Nahitaji msaada wako. Maneno yale machache ya kufika mwisho, huku Guzibert Kojo alikuwa anaonekana kusukuma na hali fulani ambayo hii ilimfanya ashindwe kabisa kumalizia kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia kuzungumza. Na kisha muda mfupi mara baada ya sauti ile kupotea hewani, yalisikika makelele fulani kama mvumo wa upepo kabla ya simu ile kukatwa. Muda mfupi uliofuata, Bwana Fulgence Kasi alikuwa kwenye gari lake barabarani na alikuwa anaelekea sehemu ambayo ndipo yalikuwepo makazi ya Guzibert Kojo, na huku kichwani mwake alikuwa na mawazo mengi kweli kweli. Mazingira ya sebule ile yalikuwa yamebeba ushahidi tosha kabisa juu ya hali ile ambayo ilimsukuma Guzibert Kojo kushindwa kumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa amekusudia. Kulikuwa kumefanyika uvamizi kweli kweli. Ile sebule ni kama vile ilikuwa imevamiwa na nyoka mwenye sumu kali, hali iliyompelekea mwenyeji wake kuhamanika mno akiwa anamkimbia nyoka huyo huku na kule ili kusudi kuinusuru roho yake. Lakini sasa swali likabaki kwa Bwana Fulgence Kasi kwamba huyo mvamizi aliyekuwa amekuja kuvamia hapa nyumbani kwa rafiki yake Bwana Guzibert Kojo alikuwa ni nani? Alikuwa anajiuliza vile tu swali hilo, na huku alikuwa anaendelea kuyatembeza macho yake taratibu ndani ya sebule hilo. Alikuwa anatathmini ukubwa wa athari za uvamizi ule. Hatimaye sasa alichomoa bastola yake kutoka kwenye mfuko wa koti lake ambalo alikuwa amevaa na kisha kuishikilia mkononi. Kukuta mlango wa mbele wa nyumba ile ukiwa umefungwa kulitengeneza dhana mbili katika kichwa chake. Kwanza kabisa, huenda mvamizi alikuwa ametoka na kufunga ule mlango kwa nje, ama pengine mvamizi huyu alikuwa amejibanza sehemu fulani ndani ya ile nyumba. Zana hizo zikamfanya azidi kujizatiti, na huku alikuwa anazitupa hatua zake taratibu na kwa uangalifu mkubwa. Kulikuwa na michirizi mikubwa ya damu sehemu za sakafu na mengine kwenye baadhi ya makochi ambayo haya yalikuwepo pale sebuleni katika nyumba hii, na hali ile ilikuwa inazidi kumpatia wasiwasi mkubwa. Bwana Fulgence Kasi alitulia kidogo, na huku alikuwa anatafakari hali ile ya ukimya ambao alikuwa amekutana nayo mle ndani, ambayo kimsingi ilikuwa imebeba tafsiri kwamba humo ndani kulikuwa na kifo ama kulikuwa na uzima. Jitokeze basi we mvamizi, uone shughuli yangu iko vipi. Hatimaye sasa Bwana Fulgence Kasi akajikuta alikuwa anajiongelesha mwenyewe taratibu, na huku alikuwa anaendelea tu kuyatembeza macho yake huko na kule, tayari kwa ajili ya kuinasa taswira yoyote mbele yake. Muda mfupi baadaye, Bwana Fulgence Kasi alikuwa ameshamaliza kufanya uchunguzi wake kwenye ile sebule ya Guzibert Kojo bila kupata kitu chochote cha maana. Ile michirizi ya damu pale sebuleni hatimaye sasa ikaanza kumwongoza mpaka kule chumbani kwa Guzibert Kojo. Mara baada ya kumaliza kufanya upekuzi, akajikuta alikuwa anashikwa na mshangao mkubwa. Vitu vyote muhimu ambavyo alikuwa anafikiria kwamba huenda mvamizi yule alikuwa amevifuata mle ndani, mbona sasa vilikuwepo? Vitu kama vile nyaraka za kiofisi, kiasi kikubwa cha pesa ambacho kilikuwepo kwenye moja kati ya drawer za kabati mle ndani. Lakini pia kulikuwa na bastola moja yenye magazini mbili ambazo zilikuwa zimejazwa risasi ambayo ilikuwa chini ya godoro kwenye kile kitanda, nayo pia ilikuwepo. Bwana Fulgence Kasi akazidi kujiuliza maswali kwamba Guzibert Kojo alikuwa wapi, na huyo mvamizi ambaye alikuwa amevamia hapa kwake alikuwa na shida gani? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali, na huku alikuwa analiendea dirisha la chumba kile ambalo lilikuwa wazi. Mara tu alipofika pale dirishani, Fulgence Kasi aligundua kwamba pazia moja la dirisha lile lilikuwa limefunguliwa kutoka sehemu yake na kufungwa kwenye muhimili wakati wa lile dirisha, na aligundua kwamba pazia lile lilikuwa limetumika kama nyenzo muhimu ya kushukia chini. Alikuwa ni mvamizi ama alikuwa ni Guzibert Kojo ndio alikuwa ametumia lile pazia kama nyenzo ya kutoroka? Fulgence Kasi alikuwa anajiuliza pale maswali. Alikuwa anatazama chini ya lile jengo la ghorofa kupitia ule uwazi wa lile dirisha. Kulikuwa na kikundi cha watu wachache ambao hawa walikuwa wamekizunguka kitu fulani wakiwa wanatazama kule chini ya hili jengo kubwa la ghorofa. Kitu kile kilikuwa mbele kidogo katika usawa wa lile dirisha la kile chumba. Bwana Fulgence Kasi alimeza funda kubwa la mate. Alikuwa anayadhibiti vizuri mapigo ya moyo wake katika namna ya kuzitoesha fikira mbaya ambazo hizi alikuwa ameanza kuzipata kwenye fikira zake. Bwana Fulgence Kasi aliendelea tu kutazama kule chini kwa kitambo kirefu kabla ya kujikuta alikuwa anaasha lile dirisha taratibu, mara baada ya kuona kwamba watu walikuwa wanaongezeka kufika kule chini wakiwa wanashuhudia kile kitu ambacho hakikuwa kinaeleweka pale chini ya lile jengo. Mara aliona baadhi ya watu wale walikuwa wanainua macho yao na kutazama pale dirishani ambapo alikuwa amesimama yeye. Fulgence Kasi kwa kuishtukia hali ile Hakutaka kabisa kuendelea kusimama pale dirishani kwa hofu ya kuhusishwa na tukio baya lolote ambalo lingekuwa limetokea mle ndani. Kwa sasa akaliacha ile dirisha na kuelekea kwenye ule mlango wa sebuleni ambapo aliufungua na kutoka. Lakini sasa kabla hajatoka mle ndani alikumbuka kwamba kulikuwa na mambo ya kufanya kwanza. Hakutaka kabisa polisi wapate chanzo cha uchunguzi wao kama endapo kungekuwa na jambo baya lolote lilikuwa limetokea mle ndani. Kwa sasa Bwana Fulgence Kansi akarejea tena mle ndani, akasafisha alama zote za vidole vyake sehemu zote ambazo alikuwa ameshika, pamoja na kuiondoa ile bastora pale chini ya godoro. Lakini pia alitoa nyaraka muhimu za kiofisi pamoja na vitu vingine vingi tu ambavyo hivi aliona kwamba vingeweza kuvuta upelelezi wa kipolisi. Muda mfupi baadaye Bwana Fulgence Kansi alimaliza kufanya zoezi hilo, na wakati alipokuwa anajiandaa kutoka mle ndani, mara macho yake akajikuta yalikuwa yanavutiwa na ganda la pipi ambalo hili lilikuwepo mle ndani sakafuni. Akainama taratibu na kisha kuliokota hili ganda la pipi, na huku alikuwa anaitazama kwa makini. Hapo sasa maswali mengi yalianza kuibuka kichwani mwake. Alikuwa anamjua vizuri kabisa Bwana Guzibert Kojo kwamba hajawahi kuwa na mazoea ya kutumia viburudisho vya sampuli kama ile. Hapo sasa kabaki na maswali ya kujiuliza kwamba lile ganda la pipi lilikuwa limetokea wapi? Ilikuwa ni kwa mwanamke ama ilikuwa ni kwa mtoto? Alikuwa anajiuliza maswali kama hayo bila kupata majibu, na huku alikuwa analitia mfukoni hili ganda la pipi kwa utafiti wa baadaye. Mahojiano yaliyokuwa yamefanyika kati ya Fulgence Kansi pamoja na majirani zake na Guzibert Kojo yalikuwa yametoa taswira mpya kwa Bwana Fulgence Kansi. Mvamizi alikuwa ni msichana wa makamo tu, alikuwa ni mweusi mwembamba kiasi, halafu alikuwa ni mrefu. Majirani waliendelea kumweleza kwamba hawakumuona msichana huyo wakati alipokuwa anaingia wala wakati akiwa anatoka kwenye nyumba hii ya Guzibert Kojo. Huku alikuwa anasema kwamba walikuwa wameamshwa na kelele za vurumai ambazo zilikuwa zimetokea mle ndani, ambapo walitoka nje wakitaka kufahamu kilichojiri ni kitu gani. Lakini msichana yule mvamizi aliwaonya kwa bastora yake mkononi kwamba warejee vyumbani mwao na walale. Majirani walikuwa wanasema kwamba mpango wao wa kutaka kujua vurumai zile zilizotokea kwenye nyumba ya Guzibert Kojo zilikuwa ni kati ya Guzibert Kojo na mpenzi wake, ama vinginevyo zilikuwa zimegonga mwamba, kwa sababu wale majirani walisema kwamba hawajawahi kabisa kumwona huyu msichana mvamizi hapo kabla. Bwana Fulgence Kansi hakutaka kabisa kupoteza muda mara baada ya kuona kwamba majirani wale hawakuwa na chochote cha ziada kingine katika maelezo yao. Kwa sasa aliwashukuru na kuwaaga, na huku alikuwa anaondoka zake. Chini ya lile jengo la ghorofa, usawa wa lile dirisha la chumba cha Guzibert Kojo, wale watu walikuwa wameongezeka zaidi ya mara mbili ya vile ambavyo walikuwepo mwanzo. Fulgence Kansi aligundua hilo wakati alipokuwa anapenyeza katikati ya wale mashuhuda ili kusudi kwenda kutazama kile ambacho watu wale walikuwa wanakitazama pale chini. Maiti ya Bwana Guzibert Kojo ilikuwa imezungukwa na watu wengi. Kichwa chake kilikuwa kimepasuka vibaya mno, na huku alikuwa ameulalia mkono wake katika namna nyepesi yenye tafsiri kwamba umauti ulikuwa umemfika. Jicho lake la kulia lilikuwa limeshindiliwa na kalamu ya wino, na damu nyingi pia zilikuwa zinaendelea kuvuja na kuganda kutoka kwenye jeraha lake. Sehemu kubwa ya ulimi wake ilikuwa nje, na hata meno yake karibia nusu yote yalikuwa yameng'oka. Mkono wake mmoja pia ulikuwa umevunjika. Lakini pia mbali na hayo, maiti ile ya Guzibert Kojo ilikuwa uchi wa mnyama, hali iliyopelekea gumzo kubwa sana kwa mashuhuda waliofika kwenye eneo hilo, na huko kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake. Bwana Fulgence Kansi, ambaye hatujajua kabisa kama alikuwa ni rafiki tu wa kawaida ama pia alikuwa ni mtu wa usalama kama alivyokuwa Guzibert Kojo, aliendelea kuitazama tu maiti hii, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuamini taswira ile mbele yake. Baadaye alianza kupiga mahesabu ya umbali kutoka kwenye dirisha la kile chumba cha Guzibert Kojo kule juu hadi pale chini. Mahesabu yale yalipokamilika kichwani mwake, akalivua koti lake la mvua na kisha kuifunika ile maiti ya Guzibert Kojo pale chini. Mianga ya flash ya kamera za waandishi wa habari pia waliofika mahali pale ilikuwa inapishana kama miale ya mwanga wa radi, na huku kila mwandishi wa habari alikuwa anajaribu kutafuta picha nzuri zaidi ambayo labda ingemletea sifa kwenye ofisi yake. Na kisha mara baada ya kupitia maelezo ya mashuhuda waliokuwepo katika eneo lile, Bwana Fulgence Kansi akaongeza ziada nyingine katika dodoso zake kwamba muda mfupi mara baada ya Guzibert Kojo kuanguka kutoka kule juu gorofani, kuna mtu fulani alikuwa ameonekana akiwa anatoka kwenye kile chumba cha Guzibert Kojo akiwa anapita kwa kuning'inia kupitia lile pazia ambalo lilikuwa limefungwa pale dirishani.
Bwana Fulgence Kasi aliyasikiliza vizuri kabisa maongezi hayo, na huku alikuwa na meza funda kubwa la mate ili kusudi kuipunguza hasira ambayo alikuwa nayo. Na ukimwona huyo mtu aliyetoka kupita pale dirishani unaweza kumkumbuka? Fulgence Kasi alikuwa anamtupia swali mzee mmoja aliyejinadi kwamba yeye alikuwa ni mlinzi katika eneo hilo. Kusema kweli kabisa kijana wangu, sikupata kumwona vizuri kwa sababu taa nyingi za nje ya jengo hili ni mbovu, kwa hivyo kuna ugiza mwingi. Unafikiri kwamba kwa muonekano tu wa huyo mtu alikuwa ni mwanamke ama alikuwa ni mwanaume? Fulgence Kasi alikuwa anazidi kumuuliza maswali mzee huyu, na huku alikuwa anamtazama usoni kwa makini. Nahisi alikuwa ni mwanaume. Yule mzee alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa, na huku watu waliokuwa jirani yake walikuwa wanaonekana kuvutiwa na maelezo ambayo mzee huyu alikuwa anayatoa. Ni kwa nini unasema kwamba nafikiri alikuwa ni mwanaume? Fulgence Kasi alikuwa anauliza vile maswali kwa udadisi zaidi. Nasema hivyo kwa sababu hakuwa na mwanamke yote anayeweza kuning'inia namna kama ile, na tena juu ya ghorofa hili refu namna kama ile. Yule mzee alikuwa anazungumza kwa kujiamini na kile ambacho alikuwa anaeleza, na maelezo yake yalimpelekea Fulgence Kasi atambue kwamba yule mzee hakuwa amemuona vizuri huyu mtu ambaye alikuwa ametoka kupitia ile dirisha la kile chumba ambacho alikuwa anatumia Guzibet Kojo kule juu. Hata hivyo, bwana Fulgence Kasi akamezea tu kabla ya kumtupia swali jingine mzee huyu. Unafahamu magari yote ya wakazi wa jengo hili? Ndio nayajua. Wenye magari ni watu watano tu, na wote magari yao yapo. Na hakuna gari lolote jingine ambalo liliingia hapa na kutoka kabla na baada ya kutokea kwa tukio hili pengine. Fulgence Kasi akauliza tena swali hilo, na swali hilo likamfanya huyo mzee mlinzi asite kuzungumza, na huku alikuwa anaonekana kufikiria jambo. Kitendo kile kilimpelekea Fulgence Kasi kushtukia kwamba sehemu kubwa ya wale mashuhuda katika eneo lile walikuwa wamesogea karibu kusikiliza mahojiano yale. Anakumbuka kama vile niliona taksi nyeupe ilikuwa inaondoka muda mfupi mara baada ya tukio hili, lakini tu sikutilia maanani kwa sababu akili yangu ilikuwa imehamanika sana kutokana na hali ya tukio. Yule mlinzi alikuwa anazungumza vile. Bwana Fulgence Kasi alitabasamu kidogo, na huku alikuwa anamtazama huyo mzee mlinzi. Yule mzee alikuwa ameanza kubabaika mara baada ya kuanza kuhisi hatari ya kupoteza kibarua chake kwa kutokuwa makini na uvamizi waliokuwa umetokea. Fulgence Kasi alihitimisha kwamba mlinzi huyu alikuwa anafanya kazi kwa mazoea, kwamba alikuwa ni mlinzi mzembe. Unafahamu huyu mtu hapa? Hatimaye sasa Fulgence Kasi akavunja tena ukimya na kumuuliza huyo mlinzi. Ndio namfahamu, ni mkazi wa hili jengo. Yule mlinzi alikuwa anazungumza bila kwa utulivu. Na ulimuona wakati anarejea jioni ya leo, sio? Akusema kweli kabisa, huyu bwana mimi huwa nakutana naye siku moja moja tu, na tena kwa bahati nzuri tu, maana huwa sijui kabisa wanaondoka saa ngapi na kurejea saa ngapi. Yule mlinzi alikuwa anajitetea mara baada kuulizwa kama alikuwa anamjua bwana Guzibet Kojo ambaye alikuwa ni marehemu pale chini. Sasa wewe kama mlinzi, kile ambacho unalinda hapa ni kitu gani? Kama sio unatakiwa kulinda usalama wa watu pamoja na mali zao, unalinda majengo ama? Fulgence Kasi alikuwa anamuuliza vile huyo mlinzi. Hapo sasa huyo mlinzi alibaki kimya tu asijue azungumze kitu gani. Na kisha Fulgence Kasi alitulia kidogo na kupisha ukimya, na huku alikuwa anatembeza macho yake kuwatazama watu waliokuwepo katika eneo hilo, na kisha aliendelea kuzungumza. Wakati mwingine bwana, jitahidi sana kuwa makini na kazi yako mzee, na uache kabisa kufanya kazi kwa mazoea. Alikuwa anazungumza vile Fulgence Kasi na kumfanya mzee huyo kutikisa kichwa chake kwa utulivu, na huku alikuwa anaonekana kuipokea hoja ile kwa makini kama sehemu ya mwisho ya lawama kwake. Polisi tayari walikuwa wameshafika katika eneo lile, na Fulgence Kasi hakutaka kabisa kuonekana kivutio kwa askari wale. Kwa sasa haraka sana akajichanganya katika kundi lile la mashuhuda na kutoka mea zake. Muda mfupi baadaye, bwana Fulgence Kasi alikuwa mbele ya lile jengo la ghorofa. Alikuwa anafanya uchunguzi wa mwisho kabisa wa kutazama na kutekeleza hoja, ama wazungu wanasema ni smart perfect observation. Kando ya jengo hili la ghorofa yalipokuwa maskani ya bwana Guzibet Kojo, kulikuwa na supermarket ndogo, lakini ilikuwa ni ya kisasa yenye kuta safi za vioo. Taa za ndani katika supermarket hii zilikuwa zinaangaza kwenye bidhaa ambazo hizi Zilikuwepo mle ndani na bila shaka kuyavuta macho ya wapita njia wa eneo hilo. Usiku huu supermarket hii ilikuwa imefungwa. Bwana Fulgence Kasi alipoisogelea kuichunguza vizuri, akaona kwamba kulikuwa na kamera mbili za kiusalama maarufu kama CCTV cameras, ambazo hizi zilikuwa zimepandwa sehemu ya mbele ya ile supermarket ili kusudi kunaswa taswira za matukio yote ambayo yangetokea mbele ya eneo hilo. Kwa sasa, kwa tathmini ya haraka haraka, Bwana Fulgence Kasi alitambua fika kabisa kwamba kamera zile zingeweza kunasa taswira ya tukio lolote ambalo hili lingetokea sehemu ya chini ya mbele ya jengo hili la ghorofa la shirika la nyumba la taifa yalipotokea yale mauaji ya Bwana Guzibert Kojo. Tabasamu jepesi likaanza kuivamia sura yake Bwana Fulgence Kasi. Hapo sasa alikishika kidevu chake katika namna ya kufurahia matunda mazuri ya uchunguzi wake. Mara baada ya hapo sasa alitazama saa yake ya mkononi na kisha alianza kuondoka taratibu katika eneo hilo. Alikuwa anaelekea sehemu ambapo kulikuwa na maegesho ya magari. Usiku huu ndio usiku ambao Bwana Guzibert Kojo alikuwa amefariki dunia. Tukielekea sasa upande wa pili, tunakutana na yule mpelelezi wa kujitegemea ambaye tuliona alikuwa amepewa kazi ya kumtafuta mtu anayeitwa Gabi Masebo, na aliyekuwa amempatia kazi hiyo alikuwa ni Mzee Risasi. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo watu wanavipenda sana nchini Tanzania. Vitu hivyo ni umaarufu pamoja na pesa. Wanaume wenye pesa huwavuta wanawake ambao wanawataka, wakati umaarufu wa mtu huwavuta watu na vyombo vya habari kuandika na kuzungumzia habari za mtu huyo kila kukicha, hata kama habari hizo zitakuwa ni habari za uongo. Mpumbavu huwa analewa kwa umaarufu na huku akifungulia pesa mlango iondoke bila kujua. Unapokuwa na pesa siku zote watu wanakufurahia na kukuchekea, hata kama utakuwa na watukana watu hao, huku idadi ya marafiki ikiongezeka kwa kasi ya ajabu kama hesabu ya vifo vya watu barani Afrika. Kama wewe ni mwanamume, basi wasichana wazuri na warembo kwa kila sampuli watakuita handsome, hata kama mama yako mzazi aliyekuzaa anakiri kabisa kwamba sura yako ni mbaya na alikuwa anatumia kumtishia mtoto wako wakati alipokuwa anakataa kula. Kwa sasa siku zote pesa ni muhimu zaidi kuwa nayo, kwa sababu pesa huleta umaarufu. Mawazo haya yote kuhusu pesa na umaarufu yalikuwa yanapita kichwani mwangu taratibu wakati ambapo nilikuwa napitia vichwa vya habari vya magazeti na kuliona gazeti moja maarufu la udaku lilikuwa linaonyesha picha ya msanii mmoja maarufu wa muziki wa Bongo Flava akiwa anaponda raha na wanawake warembo wa jiji la Dar es Salaam. Wakati huo alikuwa anasadikika kwamba alikuwa anadaiwa kodi ya nyumba ambayo alikuwa amepanga katika eneo la Uswahilini. Vichwa vingine vya habari vya magazeti ya asubuhi ya leo vilijikita zaidi katika nadharia za kisiasa na vyote havikunipendeza kabisa, isipokuwa kichwa cha habari kimoja ambacho hiki kilikuwepo kwenye gazeti moja maarufu hapa nchini. Kichwa hicho cha habari kilikuwa kimeandikwa, mauaji yaendelea kulitikisa jiji la Dar es Salaam. Nikajikuta nilikuwa navutiwa na kichwa hiki cha habari, labda kwa sababu mikasa ya vifo ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Kwa sasa nikaingiza mkono mfukoni na kisha kuchukua pesa ya kununulia gazeti hilo. Saa yangu ya mkononi ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa inaelekea kutimia saa 1:30 za asubuhi, wakati ambao nilikuwa natembea kuliendea gari langu ambalo hili nilikuwa nimeliegesha muda mfupi uliopita hatua chache kutoka pale ambapo kulikuwa na kile kibanda cha muuza magazeti kwenye kituo cha daladala cha Akiba kuelekea katika eneo la Posta Kuu Dar es Salaam. Muda mfupi baadaye nikatia gari yangu moto na kisha kuingia tena barabarani, na huku nilikuwa natafuta sehemu nzuri ya kukatiza upande wa kulia ili kusudi nielekee katika eneo la Kisutu, eneo ambalo ndiko kulikuwepo ofisi yangu. Sehemu kubwa ya usiku wa kuamkia leo hii nilikuwa nimeitumia katika kutengeneza hoja na kuunganisha matukio yote ya siku iliyopita, nikianzia kule Vampire Casino mpaka kwa yule msichana dereva wa lile gari Corolla Limited nyeupe ambaye nilikuwa nimemfuatilia kule kwenye barabara ya mtaa wa Nkrumah usiku wa kuamkia leo. Na kusema kweli kabisa, bado nilikuwa sijapata uelekeo mzuri wa kazi yangu, ingawa hisia zangu zilikuwa zimetawaliwa na ishara tu. Kabla ya kutoka nyumbani, nilikuwa nimemtafuta mzee James Risasi kwa njia ya simu na nikamweleza wazi kabisa pale ambapo nilikuwa nimefikia katika kazi yangu, na huku nilikuwa namwahidi kwamba upelelezi wangu ulikuwa naelekea katika sehemu nzuri zaidi. Asubuhi hii ya leo nilikuwa naendelea tu kuendesha gari hili taratibu. Nilikuwa naelekea katika eneo la Kisutu ambapo ndipo kulikuwepo na ofisi yangu, na huku nilikuwa naiacha barabara ya mtaa mmoja na kuingia barabara ya mtaa mwingine.
Lakini sasa wakati nilipokuwa naendelea tu na safari zangu, hisia zangu zikajikuta zilikuwa zinazidi kuvutwa na kile kichwa cha habari za mauaji ambacho kilikuwepo kwenye ile gazeti ambalo nilikuwa nimenunua, ambalo wakati huu nilikuwa nimeliweka kwenye siti ya abiria pembeni yangu. Kuzidi kukiundia hoja kichwa kile cha habari kukanifanya nijikute nilikuwa napunguza mwendo wa gari taratibu. Wazo la kuelekea ofisini kwangu moja kwa moja sikuliona tena kama lilikuwa ni wazo zuri. Kwa hivyo sasa nikatafuta sehemu nzuri katika barabara ile na kisha kuegesha gari langu kando ya barabara. Hakukuwa na msongamano kabisa wa magari katika eneo hilo. Kwa hivyo sikukutana na upinzani wa aina yoyote ile katika kupaki gari langu. Mara baada ya kuegesha gari langu kando ya barabara ile, nikalichukua lile gazeti na kisha kulifunua mpaka ukurasa wa 3, ambako ndiko habari ile ya mauaji ilikuwa imeelekezwa na mwandishi kwamba inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Mwanaume mmoja mkazi wa jiji la Dar es Salaam amefariki dunia mara baada ya kuanguka kutoka ghorofani baada ya inavyosemekana kwamba mwanaume huyo kushambuliwa na mtu asiyejulikana. Hivyo ndivyo ambavyo nilivyokuwa nimeanza kuisoma habari hii kwenye gazeti hili. Habari ile ilikuwa inaendelea kueleza namna mwanaume huyo alivyoanguka kutoka juu ya jengo moja la ghorofa la shirika la nyumba la taifa mtaa wa Nkrumah, huku akiwa uchi wa mnyama na jeraha kubwa la kalamu ya wino iliyoshindiliwa jichoni mwake likiwa kubwa. Nilipomaliza kuisoma habari ile, mwishoni nikakutana na habari picha ndogo ya mwanamume mmoja alikuwa anafanya mahojiano na mzee mmoja mlinzi katika eneo lile alipotokea yale mauaji, na huku waandishi wa habari walikuwa wamemzunguka. Macho yangu yakajikuta yalikuwa yanavutiwa na picha ya huyu mwanamume ambaye sasa nilikuwa namfananisha na kachero wa jeshi la polisi, ingawa mwandishi wa habari wa gazeti hili alikuwa ameshindwa kulitambua jina lake na kazi yake. Hisia zangu zikanieleza wazi kabisa kwamba huenda ile haikuwa ni habari ya kuipuuza. Kwa hivyo sasa nikafunika ile gazeti na kulitupia kando yangu, ambapo nikachukua simu yangu ya mkononi na kumpigia Mwasu kule ofisini kwangu, nikimweleza kwamba ningechelewa kufika ofisini siku ya leo, kwa hivyo asiwe na shaka kabisa. Nilitazama saa yangu ya mkononi na kuridhika na mwenendo wake. Hapo sasa nikaliingiza tena gari langu barabarani kuelekea katika mtaa huu wa Nkrumah ambako ndiko yametokea mauaji yale. Niliwasili mtaa wa Nkrumah ndani ya muda mfupi, hasa kwa kuzingatia kwamba nilikuwa nazifahamu vizuri kabisa barabara nyingi za mitaa ya Dar es Salaam ambazo hizi zilikuwa na msongamano mkubwa sana wa magari. Nilikuwa nataka kujua ni wapi tukio lile la mauaji lilikuwa limetokea, na swala hilo lilikuwa ni rahisi kabisa kwangu. Kwa kupitia wenyeji wa eneo lile nilipata maelezo ya kutosha, na huko nilikuwa naelekezwa kwenye ile jengo la ghorofa la shirika la nyumba ya taifa ambapo tukio lile la mauaji ndiko lilikuwa limetokea. Ni kweli kabisa nilifika kwenye jengo lile la ghorofa, na huko nilikuwa nashawishika kutaka kuelekea juu ghorofani kwenye ile nyumba ambayo hii alikuwa anaishi yule marehemu, lakini kitendo cha kuwaona polisi walikuwa na randalanda katika eneo lile kikanifanya niachane kabisa na wazo hilo. Mara baada ya kupata maelezo ya hapa na pale kutoka kwa wenyeji wa eneo lile, nikaamua sasa kulizunguka lile jengo la ghorofa yalipotokea yale mauaji katika namna ya kuzipatia uhai fikra zangu. Katika kufanya vile, mara nikaona supermarket ndogo ambayo hii ilikuwa kando ya jengo lile la ghorofa. Kuisogelea supermarket ile kukanifanya nizione kamera mbili ambazo zilikuwa zimepandwa mbele yake. Nilipozichunguza kamera zile vizuri, nikazifahamu kwamba zilikuwa ni kamera za kiusalama zilizokuwa na nguvu kubwa ya kunasa picha za matukio katika mfumo wa video. Kwa sasa kamera zile zingeweza kunasa picha yoyote mbele ya lile jengo la ghorofa ambapo nyuma yake ndiyo yalikuwa yametokea yale mauaji. Kamera zile zikanivutia. Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo. Tunajua kabisa kwamba huyu mpelelezi wa kujitegemea alikuwa amepewa kazi na Bwana James Risasi kumtafuta mtu anaitwa Gabi Masebo. Hatujajua kabisa huyu Gabi Masebo alikuwa ni nani, lakini kile kitu ambacho tunajua, Bwana Gabi Masebo alikuwa na ushirika na kina Idris Njama pamoja na yule bidada mrembo Mile Kesh. Bila shaka kuna biashara ambazo zilikuwa zinaendelea. Je, zilikuwa ni biashara gani? Lakini pia kopra wa jeshi la polisi Tagris Sega, yeye alikuwa amerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kazi maalum, kazi ya kuwasambaratisha kabisa wote waliokuwa wamemsaliti yeye pamoja na afande mwenzake Chacha Marwa na wote waliokuwa wanajihusisha na biashara za dawa za kulevya, kazi ambayo alikuwa anaifanya hapo mwanzo, baadaye akafanywa figisu na kutolewa na kutakiwa kuuawa kabisa huko misituni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sehemu ijayo tutaanzia hapa hapa kwenye supermarket.
Ambapo tunaona kabisa kwamba yule jamaa wa mwanzo Bwana Fulgence Kasi ambaye alikuwa ni rafiki yake na Guzbert Kojo alikuwa amefika hapa, na mara baada ya kuziona hizi kamera za CCTV alipata moyo kwamba hapa ndio atapata kuona kitu gani ambacho kilitokea. Lakini pia tunaona muda huu hata huyu mpelelezi wa kujitegemea alikuwa ameziwekea target hizi kamera za CCTV kwamba kupitia video zake basi anaweza kupata kitu. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda.